Tuanze na changamoto ya barabara. Mheshimiwa Rais, barabara za mji wetu haziridhishi kabisa. Ni barabara mbaya mbaya. Tumepita na msafara wa Mheshimiwa Rais, magari haya yanafika mahala yanashindwa kutembea, barabara zinaharibu magari yetu, vijana wetu wa bodaboda wanapata shida, akianguka kidogo anaumia vibaya sana. Barabara zimejaa mashimo, barabara zimejaa mawe. Mheshimiwa Rais, hali hii mimi changamoto hiyo nimeichukua, nitashawishi katika baraza la madiwani kuhakikisha kwamba tunatenga bajeti ya kuhakikisha tunaenda kutengeneza barabara zetu za mji wa Vwawa. Na niwaambie hizi barabara ziko ndani ya mamlaka ya mji. Mtakaponipa ridhaa yenu mimi nitahakikisha barabara zote hizi zinajengwa lami. Nitaishawishi serikali ya Salum Mwalimu kuhakikisha tunatenga bajeti kubwa kuipatia TARURA, kuipatia TANROADS ili barabara zetu ziweze kuwa barabara zinapitika wakati wote. Wakati wa mvua watoto wetu wanaenda shule wanashindwa kwa sababu mitaro yote inakuwa imejaa maji. Ndugu zangu, naomba mnipe ridhaa yenu ili nikaende kuwatumikia. Kwa siku 100 barabara zote hizi zitatengenezwa. Lakini Mheshimiwa Rais, lipo swala la maji. Mji wetu wa Vwawa ni mji ambao saizi unapanuka, ni mji mkubwa. Watu wamewekeza, wamejenga nyumba nzuri za kisasa. Shida ni maji. Naombeni ridhaa yenu ndugu zangu. Nitakapokuwa mbunge, nitabeba ajenda hii kwenda nayo bungeni kuhakikisha bajeti ya maji inaongezwa. Haya maji yatoke muda wote masaa 24 ili kuhakikisha usumbufu wa maji unaisha. Na niwaombe mnaoshughulika na idara ya maji kuhakikisha hizo mita zinasoma kulingana na matumizi ya maji. Hamwezi mkaweka levo kila mtu alipe mwezi kwa fedha ile, kila mtu alipe kulingana na matumizi anavyotumia maji. Kwa hiyo katika swala la maji, chanzo chetu cha maji pale juu ni vyanzo ambavyo muda kama huu vinakauka. Kwa hiyo maji yanakuwa ni shida sana. Mtakaponipa ridhaa yenu kwenda kuwa mbunge kuwatumikia, nitahakikisha tunanunua mitambo mikubwa kwa kuishauri serikali ya Salum Mwalimu. Tunanunua mitambo mikubwa kuja kuweka kwenye vyanzo vyetu vya maji ili maji safi yapatikane muda wote. Maji yatoke mpaka chooni, sio mtu unabeba ndoo unaingia nayo chooni. Maji ukifungua hivi, kwa sababu saizi watu wanajenga nyumba za kisasa. Ndugu zangu, mtu mwingine hayo hawezi kuyaona, mimi nimeyaona hayo maji ni tatizo. Ukienda Serewa, ukienda Namle ya kule, kuna watu wamejenga nyumba za kisasa, lakini shida ni maji. Mikopo ya 4%, mikopo ya 4% kwa vijana, kwa wanawake mikopo ya 4% na kwa watu wenye ulemavu 2%. Mikopo hii imekuwa na CCM sana. Ukienda pale halmashauri, kama huna element za CCM huwezi kupata mkopo. Ndugu zangu, nipeni ridhaa hiyo. Wakina mama wajasiriamali, mnanifahamu mimi ni mpambanaji tangu nikiwa diwani. Hii mikopo ni ya wanawake wote bila kujali itikadi. Hii mikopo ni fedha za serikali, ni kodi ambazo mnatoa wafanyabiashara. Kwa hiyo hii mikopo inawahusu wanawake wote. Nitakwenda kusimamia pale halmashauri kuhakikisha vikundi vyote vinapewa pesa. Mtu unaomba shilingi milioni 30 na wao wanasema tuna fedha nyingi tumeletewa, tuna bilioni 600. Ukienda umeandika light up ya milioni 30, unaambiwa tunakupa milioni 7. Kitu hicho hakikubaliki, ni kwenda kuingizana kwenye umaskini. Kikundi kimeomba milioni 30, kipewa milioni 30. Hilo nitakwenda kulisimamia na kuhakikisha vijana, watu wenye ulemavu, wanawake wanapewa mikopo na ni kwa wakati husika. Sio unaenda kuomba mkopo mwezi wa 10, unataka uandae mashamba ulime, unaenda kupewa mkopo mwezi wa 2, wa 3. Hivi hiyo ni mipango au ni nini? Naomba mnichague mimi, hiyo mipango yote iko hapa na nyinyi wenyewe mnajua. Ndugu zangu, nipeni ridhaa yenu, mkanipigie kura za kutosha, mumpigie Salum Mwalimu awe rais, mumpigie Devota Minja awe makamu wa rais, ili sasa tuende vizuri. Huu maskini tulionao ndugu zangu wa Tanzania sio mapenzi ya Mungu. Huu maskini tumetengenezewa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sekta ya afya, nitapeleka ajenda halmashauri kuhakikisha hospitali zetu, hospitali ya wilaya, zahanati zilizoko Vijijini, serikali itenge bajeti ya kupeleka chakula hospitali kwa wagonjwa wanaolazwa. Haiwezekani mgonjwa atoke na chakula nyumbani apeleke hospitali. Kuna watu wanapata ajali, kuna watu hawana ndugu, wanakuwa hospitali, wanalala na njaa, wanashinda na njaa. Nitapeleka ajenda hiyo kuhakikisha hospitali zetu za halmashauri ya wilaya ya Mbozi, hususan jimbo la Vwawa, zinapewa bajeti ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanaolala hospitali wapate maziwa, wapate chai na mkate, na mchana wapate chakula cha mchana, na jioni wapate chakula. Haya mambo yanawezekana. Nilienda Malawi pale, hospitali za Malawi wanapata maziwa, wanapata mkate wenye siagi. Kwa nini Malawi wanaweza, sisi tunashindwa? Ni kwa sababu hatuna watu wanaoweza kukaa na kupanga mipango.